Msafara huu ukapata hamu ya kumwona chifu wa Bunchari, kiongozi wa mila, na hili ndilo boma lake. Na msafara wa Sheikh Kishki unatinga moja kwa moja kwenye boma la chifu na wanakaribishwa kwa mazungumzo, na mazungumzo yalikwenda kama hivi.
Salama mbuyole.
Salamu yole.
Nilisema nitawaleta wageni.
Salamu mtawaleta.
Mimi hata nikaa.
Wasiukaa hapo. Safi salama.
Pole.
Pole. Hata.
Msafara uko kwako.
Alhamdulillah,
Salama, alhamdulillah.
salama mama.
Salama.
Safi baba.
Alhamdulillah, leo tumetembelewa na shekhe wetu Sheikh Nuruddin kutoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam.
Amekuja mkoa wa Mara, ametembea Musoma, Rorya, Tarime, lakini akasema sio
Yuko Alaikum salam.
Vipi hali baba?
Salama.
Habari ya siku?
Nzuri.
Hongereni sana.
Sawa.
Naam.
Habari ya
Salama kabisa.
Masidi.
Hatujambo.
Unatuletea nini?
Duka.
Karibu karibu tu.
Habari yako mzee?
Salama baba.
Sokoro.
Ndio ametuletea. Sasa mimi nimeona kwamba ni vizuri maana kupata mgeni vizuri sana.
Faraja.
Ni pale tujengea hata shule ya chekechea kama watoto hawa wanaingia pale wanasoma pale.
Inshallah ndio tumekuja kuwaona. Hii fikra tuibebe tuipeleke kwa wenzetu Dar es Salaam, tuifanye fikra inshallah.
Sawa.
Katika imani, alhamdulillah, tuko katika wilaya Tarime, kijiji cha Bunchari. Hapa tumemtembelea mzee wetu wa mila ambaye kwamba kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia akaiona nuru ya Uislamu, akaweza akaislimu, na tukawa tuko naye katika ushirikiano wa mambo mengi ya msikiti wetu hapa, na akiwa kama mzee wetu katika hichi kijiji, na mengi ambayo kwamba kama mzee huwa anayasimamia katika hii kijiji, masuala yote ya mila, taratibu zote. Lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku nuru ya dini ilipoingia hapa Bunchari, Allah akamwafikia nuru hii ikaweza kumfikia. Na ndio maana wageni wetu kile wanapokuja, wanaposikia Bunchari, wana hamu zaidi ya kuja kumuona mzee wetu pamoja na Waislamu wa Bunchari. Sasa ningetoa tu fursa insha Allah kwa Sheikh Nur, kama ana mawili matatu ya kuzungumza na shekhe, anaweza kumuuliza ili azidi kufaidika zaidi kwa mzee wetu insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Ndugu zangu Waislam, mzee wetu, kiongozi wetu, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha, na hakika tumetoka jijini Dar es Salaam tokea tarehe 11 siku ya Jumatatu mpaka hivi leo siku ya Alhamis. Tumekuja tu kwa ajili ya kupita maeneo mbalimbali, kuwazuru, kuwaona Waislamu wenzetu wa maeneo mbalimbali na kukumbushana, kubadilishana fikra katika dini, jinsi gani tunaweza kusukuma gurudumu la Uislamu. Na kijiji chenu mashallah ni kijiji ambacho ni maarufu sana, kinafahamika, na hivyo tumesikia furaha na fahari kuwazuru, ingawa wanakijiji na Waislamu waliambiwa tungelikuja saa 8, lakini ghafla ratiba yetu imebadilika. Muda huo wa saa 7 tunatakiwa tena maeneo ya Hispania. Alhamdulillah tumewakuta na tumefurahi na tumeona mazingira yalivyo, watu wanavyopenda dini, lakini bado kuna mambo mbalimbali yanayowakwamisha kuweza Kuendelea zaidi katika fikra ya dini. Yapo ambayo mzee tumewaahidi Waislamu pale, tutawaletea vitabu vya kidini, tutawaletea TV na deki yake kwa ajili ya kuangalia mikanda mbalimbali ya mawaidha ya dini waweze kuelewa. Na pia madamu wewe kiongozi leo umetamka hapa kwamba mnahitaji angalau hata nursery school, na mimi ninavyofahamu ujenzi wa nyumba au madarasa au nani majengo maeneo kama haya si gharama sana kama mjini. Kwa hivyo sisi tunalibeba hii fikra na itapendeza mwenyewe ukisema kwa kinywa chako, tukawapelekea Waislamu wa Dar es Salaam, mataasisi mbalimbali ambao wanawajua vizuri sana. Nyinyi hamwajui watu kwa sababu unajua nyinyi ni kwenye historia mnafahamika vizuri sana. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri. Na ziara yetu ilikuwa ni ziara ya mara moja, lakini iko siku nyingine tutakuja rasmi, walau siku mbili tatu tutakaa na nyinyi humu, tutalala na nyinyi humu kuongea mambo mengi kuhusu dini yetu ya Kiislamu. Niwapongeze kwanza mimi kukubali Uislamu, dini ya haki, dini ya mitume na manabii, dini ya Mwenyezi Mungu, dini ambayo inaagiza wa kuabudiwa ni mmoja tu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu saba bila ya nguzo. Ndio wa kuabudiwa, ndio wa kuombwa, ndio wa kutegemewa, ndio wa kila kitu. Na Uislamu ni dini ya amani, dini ya amani, dini ya upendo, dini ya ushirikiano, dini ya huruma, dini ya kusaidiana, dini ya heshima. Uislamu, Mtume anatuambia laisa minna man lam yuwaqqir kabirana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hayuko pamoja na mimi yoyote ambaye amheshimu mkubwa wake. Tazama, ni dini ambayo inajua mpaka heshima ya wakubwa, inajua taratibu, nidhamu ya kuishi. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kusikia kwamba asilimia kubwa kijiji hicho watu wamekubali Uislamu, na si hilo tu, ni rais wa kijiji chenyewe, yani chief mwenyewe, mzee wa kabila, mashallah, na yeye ni Muislamu, na tumefurahi kwa hilo. Lakini pia tumefurahi kusikia kwamba vita vilivyokuwa vikijiri muda mrefu ambavyo hata serikali imeshindwa kuvisimamisha, Mwenyezi Mungu amejalia vimesimama kupitia katika Uislamu. Lakini pia sababu moja wapo ni mzee wetu mwenyewe chief au mzee wetu wa mila, na yeye vile vile akaona busara na hikma baada ya kuingia katika dini ya amani, ili jambo liishie hapo. Kwa hivyo ni jambo ambalo linavutia na jambo ambalo kusema kweli linasisimua kusikia habari zenu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabakishe salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki, awateremshie kheri zake, baraka zake, awafungulie milango yake ya riziki na kila kitu ambacho mnakitaji katika vijiji vyenu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena kwa mara nyingine, na mzee wetu pia tunakushukuru. Pengine tumekuvamia ghafla tu kiongozi wetu, lakini umetusikiliza, umetupokea, umetuonyesha heshima, japo sisi ni wadogo kwako kwa umri, ni watoto wako, na hatimaye umetoka mpaka nje na kukaa na sisi. Wasia wangu tu kwamba endeleeni kushikamana na endeleeni kushika Uislamu. Na hivi sasa nikupe fursa Waislamu wanaokuona sasa hivi kupitia katika vyombo hivi vya habari, unaweza kuambia nini? Una lolote ambalo unalo unaweza kusema kama kiongozi. Karibu sana.
Nashukuru bwana.
Naam.
Mimi pamoja natoa shukurani kwa mgeni wetu uliotutembelea kutoka Dar es Salaam, na ni kiongozi. Pili, hii hapa ndio Bunchari. Wanchari ni watu kama ni binadamu kama Watanzania wengine au kama makabila mengine, lakini swala la vita lituharibia jina kwamba Wanchari wabaya, Wanchari wabaya, Wanchari wabaya, Wanchari wabaya. Sisi tulikuwa tunapigania haki. Ardhi, unajua hii ardhi ni ndio baba ndio mama. Ardhi ndio baba ndio mama. Bila ardhi hutaishi. Bila ardhi hutaishi. Utaishije bila ardhi? Utalima nini? Utakula nini? Maana ardhi, kitu kizuri chote kinatoka wapi? Kwenye ardhi. Hata hiyo kanzu yako inatoka hapo. Hiyo suti nzuri inatoka wapi? Kwenye ardhi.
Iwe nyanya nzuri kwenye ardhi. Sasa sisi tulikuwa tunapigania haki, lakini tulienda moja kwa moja tukakaa pamoja na viongozi toka sehemu mbalimbali, viongozi wa taifa, basi wakatuweka pamoja. Hapa tulikaa kwa 13 ya Wakurya. Nasikia kwamba Wakurya Kuria wa Mugango wako kwa 13 katika wilaya ya Tarime. Sasa zile koo ndio tulikaa pamoja na zile zile tulikuwa tunapigana, tukakaa, tukashikamana, tukakamatana mkono, basi tukasema kwamba vita kwisha. Lakini leo hii mgeni akija utangulize kusema kwamba vita viko Bunchari na kushangaa. Siku hizi watu tunalala, hata wizi wa ng'ombe hakuna hapa. Piga marufuku kabisa. Ukitoka hapa wewe ni kiongozi wa taifa. Mimi nafurahi sana kuona kiongozi wa taifa. Sasa hivi tuko miaka 52. Nadhani hivyo. Au 51, 52. Sasa kama ni 52 sijawahi kuona hata kiongozi wa taifa hapa.
Allahu Akbar.
Hata waziri mkuu sijawahi kumuona amekanyaga Bunchari. Lakini leo hii nasikia heti kiongozi wa Kiislamu anafika hapa. Hata mimi nafurahi sana leo utalala vizuri.
Allahu Akbar.
Takbir. Allahu Akbar.
Nafurahi sana na kuombea hata mahala wanapokwenda, wewe utaenda safari yako njema, utatoa ni ibada nzuri. Yeah. Lakini usitoke hapa alafu uende usahau useme kwamba wale watu si nilienda pale nikawaona, Ukisahau ahadi. Mimi nilienda hapa nilichukuliwa, tukaenda na kijana mmoja hapa, kaenda mpaka Dar es Salaam pale, kaenda kwa shehe, tukakaa tukazungumza.
Rubani.
Yeye shehe alikuwa alinipa vitabu vingi tu, kaja na kaviacha pale Mwanza. Nikamwambia hao fuata vitabu nimekuja navyo, maana ile ningebebaje?
Maboksi.
Vilikuwa kwenye maboksi.
Iko siku salihina.
Sasa hiyo unaodai kusema kwamba vitakuja, vitakujaje?
Salihina ishachelewa na nikasirika sana.
Si vitazima hapa Mwanza. Ile vitabu vilienda huku, yule mtu aliyoachia pale na ni Muislamu, huyu si Muislamu sasa.
Allahu Akbar.
Bana ile vitabu vilikuwa ni vya kwangu, nilipewa kusema kwamba peleka kwenye msikiti. Alafu vikakataliwa pale pale. Sijui ameuza, sijui amefanya nini. Naona. Sasa vile vitabu vilikuwa vingi tu. Vilikuwa hata Kiswahili humu humu, Kiarabu humu humu, hata dari ile ya tari, kitabu ile ya dai nilipewa ya kwangu kabisa, lakini niliacha huko huko.
Dari.
Yaani ukiingia katika dini ya Kiislamu au dini yoyote tu, uwe mkweli. Sio unapita pita kona kona hivi nini na kila kitu. Ile vitabu sio vya kupitipitia kona, lakini vina labda vina pesa. Mimi sikujua. Ningekuja navyo hata nifika Tarime pale niuze, kumbe nilikuwa na pesa. Hawa niseme kwamba mimi napokuomba watatu kusema kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya Kiislamu, maana hata mimi nilisema kwamba ngoja niingie Uislamu na kuthibitisha kabisa kusema kwamba bila wazee wa mila hawangejenga huu msikiti. Maana sisi tulikuja, wewe ndio ulikuwa hapo au yule ni nani?
Ni huyu.
Ana.
Na huyu akiwa ndiye
Wewe ndio ulikuwa hapo yana Basiri.
Huyu na Bashiri.
Tulikuwa tunatoka pale hetu, tulitoka kwenye kikao chetu cha mila. Wazee pale wakatukaribisha, wakatupa maidha nini na kila kitu nini hapa. Ile msikiti pale mimi nilikubaliana nao, mimi ndio niliwawekea saini kwenye uwanja ule. Weka hii saini. Basi waka okay, wakajenga. Lakini kama walikuja pupa hiti pu, nani angewaruhusu wajenge pale?
Ulipojengwa pale walio sasa watu wakasema kwamba wao majini yamekuja hapa. Watu watatupia majini nini na kila kitu. Sidhani kwamba sio majini, ni watu binadamu. Sema kwamba eti majini, jini ni nini? Maana dini ni amani, nini na kila kitu. Maana kitu ya nne, kitu nachokuomba wewe unasema kwamba wewe ni shehe wa taifa. Kitu nachokuomba nini Waislamu? Maana kila mahali nasikia Uislamu, Uislamu, Uislamu wanafanya mahofu. Sasa yani mkumbatane hivi Tanzania, tunawaomba kusema kwamba muwe na imani, mlete amani katika Tanzania. Mlete amani katika Tanzania. Hii nchi ya rais huyu Julius Kambarage Nyerere alileta kwa amani, hakuleta kwa kumwaga damu. Kama sisi hawa wazee wa mila, sisi tunakuja kuomba tu. Vipi bwana, hao namna gani hapa? Nchi hii inaenda endaje? Vipi namna gani? Hatuwezi kuhubiri mambo ya siasa. Unaona eti mwenendo vipi, unaenda vipi? Na nyinyi ndivyo hivyo, msimamie amani. Mimi ni kiongozi wa Bunchari nzima. Sio kwamba eti ni Wanyabirongo hapa. Hapa eti hapa. Hapana. Mimi ni kiongozi wa Bunchari nzima. Toka hapa mpaka huku. Bunchari nzima kabisa. Ukija hata sisi tunakaa mkutano, lakini wazee wa mwito hata utashangaa.
Yaani kata nzima.
Kata mbili.
Kata mbili.
Kata mbili.
Na hii ya Bunchari nzima mimi ni kiongozi wao. Lakini lile nilipotamka basi wananisikiliza. Na wewe kama wewe ni shehe, ile mtakayotamka, wewe kusanya mashehe wote wa Tanzania mkae nao. Kataa ile mambo ya kupaka matope pale. Najua pale mnapaka matope. Pale mnapaka matope. Sema kwamba wewe Uislamu ni wabaya, si Waislamu si wabaya. Waislamu mnajiingiza kwamba wewe nyinyi ni wabaya, basi mnajiingiza katika siasa. Achana na mambo ya siasa. Hubiri mambo ya ile mtume Mungu aliwafanya nini? Aliwawapa kusema kwamba mimi hapa tutafanya nini nini na kila kitu. Unajua kwamba hata Mungu hapo hata hapo unapokaa hapo. Alafu unapoongea yeye anakuangalia. Uongo?
Kabisa.
Si ni kweli?
Kabisa.
Popote mahala popote yule Mungu yuko, mko naye.
Tuko naye.
Yuko hapa unaongea, alafu yeye anakuangalia. Jinsi unapotamka yeye anakuangalia. Kama ni mambo ya kuogopea, basi yeye anakuangalia tu kusema kwamba huyu ni namna gani hapa.
Kabisa.
Kama unasema ukweli, yeye anakuwa anachukua.
Mimi niwaombe kwa heshima taadhima kama shekhe wa Kiislamu na kimataifa ni kwamba wana kijiji wa Bunchari, madama mmekubali kwa Waislamu, basi mwelekeni Mwenyezi Mungu peke yake. Kama kuomba muombeni peke yake, kama shida mlilie peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio mkubwa na yeye ndio hatutegemei kufa, yeye ndio anayetoa mvua, yeye ndio anayetoa riziki, yeye ndio anatoa kuotesha mimea kutoka ardhini, yeye ndio anatupa kila kitu. Hakuna kitu ambacho sisi viumbe tunakipata isipokuwa ni kutokana kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna mwingine anayechangia zaidi ya yeye peke yake. Kwa hiyo huu ni wasia wangu kama shekhe, kama Waislamu, kama kwako kwa kiongozi pia, kwamba sasa ifike sehemu tuachane na ibada zote, tumwabudu Mungu mmoja ambaye hashindwi, tunaye muda wote, ndio anatupa pumzi, ndio anatupa uhai, ndio ametujalia kila kitu. Na yeye ukimtegemea, yani wewe, wamani yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Qur'an inasema na atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtosha. Kwa hiyo huu ni wasia wangu na ya kwako nimeyachukua, nimeyabeba, nitakwenda kuyafanyia kazi. Na bahati nzuri Waislamu watakuwa wameona tumepiga picha msikiti, tumepiga picha eneo kwamba Waislamu wa Bunchari sasa wanahitaji kusomeshwa, watoto wao wapate nursery school, wasome masomo ya dini, wasome na masomo ya shule, yote yote wayapate kwa pamoja. Na hata vitabu ulivyovizungumzia tutafuatilia vimekwamia kwa nani. Lakini hivi ambavyo mimi nimeviahidi vitafika mpaka Tarime, na Sheikh Jamal atazileta na Bashiri.
Zitakuja mpaka Tarime.
Bashiri kwa sauti. Kijana Bashiri nafikiri mzee unamfahamu. Huyu ni rafiki yangu, amekuja mpaka kwangu, anapajua mpaka ofisini kwangu Dar es Salaam. Kaja mara kadhaa. Kwa hiyo nitamkabidhi mimi kwa mkono wangu. Haitopita Mwanza, haitopata popote, hazitouzwa.
Na tata vikifika kwangu, yani vinatoka Dar es Salaam mpaka Tarime.
Vinatoka Tarime mpaka Bunchari.
Inshallah.
Haipiti Mwanza sasa.
Kutaiba ipitaleta.
Yaani gari tunazo hizo unazoziona zitaleta inshallah.
Hata vitakuja nitashukuru.
Tuombe dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina al-haqqa wa haqqan warzuqna ijtinabah wa arina al-batila batilan warzuqna wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma haula'i al-masakin ihdihim ila al-islam. Allahumma ihdihim ila al-islam. Allahumma ihdihim ila al-islam. Allahumma samihhum ya arhamar rahimin fa innahum la ya'lamun. Allahumma ihdihim ya arhamar rahimin. Ruddahum ilayka raddan jamila waruddahum ila islamika raddan jamila waruddahum ila al-aqida as-sahiha as-salimah raddan jamila. Allahumma arina fihim ajaib qudratika, arina fihim ajaib qudratika, arina fihim ajaib qudratika. Man yahdi Allahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Ihdihim ya arhamar rahimin wahdina, ihdina wahdi bina, ihdina wahdi bina. Yassir lana kulla asir, inna taysira kulli asir alayka yasir. Sahil lana mimma nuridu wa najjina mimma nakhafu bifadlika ya latif birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Vipi hali?
Asante.
Umependeza mashallah.
Asante.
Chifu anayo kanzu?
Ya naye.
Anaye?
Sina.
Chifu hana kanzu
Hana kanzu. Hana sauti.
Naam.
Iko wapi?
Ukija Dar es Salaam uniambie bwana, uchukue na kanzu ya chifu bwana.
Inshallah.
Na kofia.
Na kofia yake. Asante baba. Tunashukuru sana. Asante baba.
Mpenzi mtazamaji, ni ziara ya Sheikh Nuruddin Kishki katika mkoa huu wa Mara, na leo tuko katika kijiji cha Bunchari. Katika kijiji hichi kuna makabila au koo mbili ambazo zamani zilikuwa zikiwa na mapigano, Wanchari na Wanchoke, na hivi Warianchoka. Na hivi punde tu tumetoka kuongea, Sheikh ametoka kuzungumza na chifu wa makabila haya au chifu wa eneo hili au kijiji hichi cha Bunchari. Na hii unavyoona ndiyo boma yake, hii ndiyo boma ya chifu huyo, na mengi mmeyasikia na mmeyapata katika mazungumzo yake baina yake yeye na Sheikh Nuruddin Kishki. Usishangae, Waswahili wanasema ukishangaa shangaa basi utaachwa kwenye mataa. Ambayo mmeyasikia chifu mwenyewe anadai, na yeye ndio sababu kubwa ya kuingia Uislamu katika eneo hili. Lakini vile vile pamoja na kuingia Uislamu katika eneo hili, bado amesisitiza kwamba Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini ambayo inamfanya mtu awe mtulivu, sio dini ya kupigana na mtu. Amesisitiza amani na amemtaka Sheikh Nuruddin Kishki vile vile asisitize amani. Lakini naye Sheikh amemtaka chifu kwa ule uchifu wake, ukubwa wake, bado aendelee kuunganisha watu, aendelee kuwa pamoja, aendelee kuleta nguvu katika eneo hili, nguvu ya Kiislamu. Tuko katika ziara ya mkoa huu wa Mara, na makala yangu hii maalumu ninayekuletea nitaendelea kukuletea katika mfululizo wa vipindi vyetu. Abdullahi Abdurrahmani Masawe kama kawaida.
Bila shaka mtazamaji, hapa umeelewa mengi na mambo yalikuwa kama hivi. Hapa ndio ulikuwa uwanja wa vita vya kikabila baina ya Warianchari na Warianchoka. Sasa ziara ya kijiji cha Bunchari ndiyo inamalizika.